Hii namna gani? Ni style mpya? Wale vijana wamekuja hapa. Wamekuja kuchangamsha?
Huyu kijana ni kijana tu anachangamshaga huko mtaani, mjini, kwenye mitandao ya kijamii, anaitwa Nyoksade.
Oh.
Anachangamsha changamsha tu. Leo nashangaa wamekuja kanisani. Ndio uamsho wa Injili, uamsho.
Kwa hiyo wanakuwa timu au wangapi?
Wanakuaga timu hapa.
Watatu. Mnakuwa wangapi kwa kawaida au mmoja tu?
Tupo watatu kama mama alivyosema hapa.
Hebu simameni kwa hapa hivi ili mgeukie watu wawaone. Hapa, sogeni hapa. Sogeni. Hapo. Hapo. Mnasema mko?
Nasema tupo watatu kama mama alivyosema hapa. Tunafanyaga kazi zetu mtaani tu, na leo tumeamua tuje tuchangamshe kidogo kwa kuwa baba tumeona ufalme wako. Ndio.
Sasa unatembeaje na hivi viatu? Hebu tembea kidogo.
Yaani kwanza itembeage ndo kama hivi unavyoniona.
Kwa mfano. Jamani, hebu rudi tena na upande huu. Rudi tena. Kwa unakuwa unatembea hivyo tu. Jamani, hiki ni kizazi kingine. Yaani mimi nimeishi kufika kizazi naona Elia Mtishbi akifufuka leo hataelewa yuko wapi. Hataweza kusema hivi watu hawa wameishi kizazi gani, maana sio watu wa kizazi chake. Lakini mimi nimeona hiki kizazi. Kwa hiyo vijana wangu na watunuku shilingi milioni 1. Na natamkia mambo yenu yafunguke, maisha yenu yawe mazuri, kila kibaya kiondoke, mambo mema yaje kwenu. Keep up. Yeah, yeah, yeah. Oh, you're gonna keep up. You're gonna keep up. You're gonna move on. You're gonna move on. Keep up, man. Like John the Baptist, you gotta keep up. Like Joshua and disciples. Like Jesus and disciples. You're gonna make it, make keep up. All right, hii hapa hii. Haya, hii hapa vijana. Mungu awabariki sana. Jamani, mmeona vijana wanavyokuwa faida kanisani?
Sijui hata nini niseme. Sijui. Na nachotaka kusema ni asante tu, asante. Na Mungu akuzidishie zaidi ya hivi ulivyo navyo.
Amina, amina, amina. Mungu anawapenda. Muendelee kufanikiwa.
Asante baba, asante sana.
Mungu atawafanikisha, mtatoka kidogo kidogo kwenye maisha yale ya shida, mtazidi kufanikiwa kwenye maisha.
Asante. Asante. Asante sana. Asante.
Mmefika kwa nabii mkuu, lazima mmebadilika.
Asante baba.
Amen. Haya, mnaweza kwenda. Asante sana. Jamani.
Kanisani panapaswa kuwa mahali pa furaha. Ndio mahali pekee unatua mizigo yako, unasikia furaha, unasikia furaha, unalewa, furaha ya Mungu inajaa ndani yako na magonjwa yote yanatoweka. Kama kuna magonjwa ya aina mbalimbali kwenye mwili wako, na yaamuru ya kuache kabisa. Kuanzia sasa nataka akili yako ifunguke kabisa, upokee baraka na mafanikio ya rohoni na ya mwilini kuanzia sasa. Imekuwa kwako. Haleluya.